Mbele ya Mungu hakuna masiku kama haya, na tunajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye ameumba masiku haya na yeye ndo ameumba kila kitu duniani, lakini yeye ndo mwenye kuchagua akasema kwamba hii ni bora kuliko hii na hii ni bora kuliko hii. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mwenye kuumba anachotaka yeye, na yeye ndo akaichagua, akaweka usiku wa Lailatul Qadri, naye ni usiku nzito kuliko masiku, lakini masiku haya mchana wake na usiku wake ni nzito kuliko masiku mengine yote. Yaani ibada ambayo utakayefanya wewe katika masiku haya ni bora kuliko ibada yote ambayo utakayefanya mwaka nzima. Swala ambayo utakayeswali wewe katika masiku haya ni bora kuliko swala yote ambayo utakayeswali wewe katika masiku mengine. Qur'ani ambayo utakayesoma wewe katika masiku haya ni bora kuliko Qur'ani yoyote ambayo utakayesoma wewe katika masiku isiyokuwa masiku haya. Na hivyo hivyo saum, na hivyo hivyo kutoa sadaka, kuamka qiyamul layl, kuamrisha mema, kukataza maovu, kuwatembelea wagonjwa, kuwatendea wema wazazi wawili, kuwaunganisha jamaa. Katika masiku haya fadhila yake inakuwa ni kubwa sana mbele ya Mungu kuliko masiku mengine. Subhanallah, haya ni masiku bora Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta masiku haya mbele yetu na ametupa nafasi nyingine. Wallahi Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Mwenyezi Mungu anatupenda wallahi. Wanasema baadhi wanazuoni ni kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka Waislamu waingie peponi kwa lazima, waingie peponi. Lakini sisi ndo ambaye tunajivuta na kila mara tunajifanya hatuna hata habari. Imetoka Ramadhani na fadhila za Ramadhani tunazijua Waislamu. Tumetajiwa hapa mwezi mzima. Ramadhani imemalizika, umeongeza siku 6 juu yake katika Shawwal. Umeandikiwa saumu ya mwaka nzima. Imemalizika 6, imekuja masiku haya 10. Itaondoka haya masiku 10, itakuja mwezi wa Muharram, na hivyo hivyo kuendelea. Yaani Mwenyezi Mungu anataka sisi tubakie katika hali nzuri ambayo tuko ndani yake, ili tukienda mbele yake tumejirekebisha, tumerekebisha ibada zetu, uhusiano wetu na Mungu wetu. Subhanallah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kana kwamba hataki sisi tufanye madhambi. Ndio maana analeta masiku haya ya kheri, moja baada ya nyingine, inapanda hii, inatoka hii, inaingia hii. Anataka sisi tuache madhambi, kwa sababu madhambi ndio yanamzuia mtu asifanye kheri. Madhambi ndio ambaye yanamuogopesha mtu kuwa karibu na Mungu wake. Madhambi ndio ambaye yanamzeesha mtu kabla wakati wake. Madhambi ndio ambaye inamfanya mtu asiyekaribie kheri. Wewe waangalie wale ambao wanaovamia madhambi. Mtizame mlevi, mtu anayekunywa pombe, au mtafunaji miraa, au anayesikiza mziki, au anayecheza kamari. Mambo ya kheri kama haya huwezi kumkuta wewe. Lakini yule ambaye hana matabia hizi nzito nzito, hizi kheri haziwezi kumpita, kwa sababu ndo masiku bora duniani. Yaani leo tutaanza kuulizana hapa, ndugu Waislamu, wewe ulokaa hapa, ni siku gani ambaye ilikuwa bora katika maisha yako? Kila mmoja wetu atatoa jawabu tofauti hapa. Kuna watu miongoni mwetu watasema siku bora katika maisha yangu ni siku ambayo nilioa mimi. Hakuna siku iliyokuwa bora kama hiyo. Mwingine atasema siku bora katika maisha yangu ni siku ambayo nilipata mtoto. Mungu amekutunuku mtoto kama wewe, anafanana na wewe, macho yake kama yako, sura yake kama yako, pua yake kama yako, mikono yake kama yako. Wewe ukimwangalia unajiona wewe, unasema bwana, hii ndio siku bora katika maisha yangu. Kuna wengine watakwambia bwana, ni siku ambayo mimi nilipata kazi nikapata mshahara ya kwanza, hiyo ndio siku bora katika maisha yangu. Kuna wengine watakwambia ni siku ambayo mimi nilinunua nyumba. Hakuna siku iliyokuwa bora kama siku ambayo nilinunua nyumba katika maisha yangu mimi, au nilinunua ardhi, au nilinunua gari. Lakini upate kujua hizi ni vitu vya dunia. Iko siku utakuja kuyaacha yote haya, utayaacha. Mtoto wako utamwacha, mke wako utamwacha, ardhi yako utaiacha, gari yako utaiacha, na saa nyingine zitamalizika hata kabla hujaondoka wewe. Lakini hii ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda yeye, anataka wewe uwe karibu nayo, ni ya kudumu katika maisha yako ya hapa duniani, na kesho akhera itasimama na wewe katika kuweza kukutetea wewe, itasimama na wewe katika kuweza kukutetea. Umefahamu? Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatupenda sana kutuletea masiku haya, ametupenda. Wengi wameshadondoka. Tunajua Waislamu, korona hii imekuja na imewaondoa wengi duniani. Mimi na wewe bado tuko hai. Mungu ametupa nafasi nyingine, ametupa nafasi miongoni mwa nafasi adhim katika maisha yetu.
Kwa hivyo itumie kana kwamba hii nafasi haitorudi tena katika maisha yangu mimi. Mwenyezi Mungu ametupenda, wallahi ametupenda ya ajabu, na ametuletea kheri kubwa katika maisha yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe salama.